Tumaliza na mitaa ya Msimbazi. Tajiri anasema ya kwamba tunaanza kukopeshana na mkishindwa kulipa tunapiga bei timu. Hayo ni ya kwangu.
Unawatafuta wanalunya sasa.
Hivi ni kwa nini Simba ikiwa inapitia nyakati ngumu huwa hawawezi kuhandle matatizo?
Ndio huwa matatizo yana
Yaani ndio huwa tunaanza kujua kila linaloendelea Simba. Hebu tuulizane. Kuna mtu aliwahi kuniambia hata Young Africans nao pia wana matatizo. Yaani hata Young Africans nao pia wana mambo yao ambayo yanaendelea ndani ya timu. Ni kwa vile tu kwa sasa hivi wako vizuri.
Yes.
huo ni uhalisia.
Lakini mimi nikamwambia kwamba sio nawatetea Young Africans, lakini ni watu ambao wako calm sana linapofika swala la kupambana na matatizo yao. Nyie mkishaanza tu, yani matokeo mabaya tu game mbili, tunaanza hadi kupata story ambazo hatukuzitegemea.
Ila si mara ya kwanza eh.
Jana taarifa zilikuwa zinasema ya kwamba mwekezaji wa Simba Mohamed Dewji, tajiri huyu, ametuma makubaliano ya kukopeshana loan agreement kwa CEO wa Simba Bi Zubeda Sakuru zisainiwe yapeleke kwa mkaguzi kwa ajili ya kukaguliwa, halafu yapelekwe kwenye bodi kwa ajili ya kuthibitishwa.
Taarifa inaishia hapo.
Narudia.
Taarifa ni ndefu.
Mwekezaji wa Simba Sports Club Mohamed Dewji, hizi ni taarifa sasa,
Ndio.
Yes.
ametuma makubaliano ya kukopeshana kwa CEO wa Simba Bi Zubeda Sakuru zisainiwe ili yapelekwe kwa mkaguzi kwa ajili ya ku. Baada ya hapo ikaja taarifa nyingine kwamba licha ya CEO wa klabu ya Simba Zubeda Sakuru kuongezewa mkataba kwa siri, taasisi inamwongezeaje mtu mkubwa kama CEO mkataba afu mkataba unakuwa asiri? Hiki kilifanyika wapi mara ya mwisho duniani? Sawa. Licha ya CEO wa Simba Bi Zubeda Sakuru kuongezwa mkataba wa siri, bado baadhi ya wajumbe wa bodi wanahoji ni vigezo gani vilitumika aliyemwongezea aliona kuwa anafaa kuwa CEO kwa mara nyingine. Swali.
Hicho kipindi nafikiri tushakizungumzia mwanzoni. Ile mwanzoni tulikuwa tunaangalia wakati anaingia madarakani, ambako aliingia mwaka jana 2024 kumradhi, ndipo aliingia madarakani huyu Bi Zubeda Sakuru tunayemzungumza.
Yes, yeah.
Alipoingia madarakani kesho yake akaongezewa mkataba. Aliulizwa, tulikuwa na sauti ya mzee wetu Magoli hapa.
Yaani baada ya mkataba wake sio kesho yake, mkataba wake ulivyotamatika walipaswa kukaa wajumbe wakutane kuridhia kama watamuongezea au wanaachana naye, ila walikuja kushtukia aishaongezewa mkataba pasipo baadhi ya wajumbe kufahamu.
Ulivyotamatika Tulikuwa na sauti ya mzee wetu Magoli akikiri kwamba yeye mbona ameongezewa mkataba muda mrefu.
Yes, yeah.
Tena alisema mbona mkataba wako umeongezewa muda mrefu, lakini kuna baadhi ya viongozi walikuwa hawana taarifa.
Yeah.
Hapo ndio lile vuguvugu na Simba alikuwa anaenda kucheza na Stade Malien kama unakumbuka vizuri. Baadaye tukaambiwa kuna baadhi ya viongozi ndani ya klabu ya Simba wana matatizo ya afya ya akili kama unakumbuka kitu kama hicho alizungumza mzee wetu Magoli hapo.
Yeah.
Sasa leo hii tena inakuja kwamba walitumia vigezo kwenye mkutano mkuu uliofanyika. Swali kama hilo liliulizwa kwenye mkutano, lakini jibu alilolitoa mwenyekiti lilikuwa alihitaji tena maswali mengine ya kuhoji, kwa sababu aliulizwa ni kama alikatishwa hewani kwa hewani.
Yeah.
Ina maana mjadala ukawa umeishia hapa wa kuuliza. Leo tena anaamka. Ni sasa ukiwa hata kwenye familia, ni mfano mzuri tu, ndani ya familia mkiwa kuna ugomvi ukiamka ndipo utajua matatizo ya familia.
Yes.
Lakini kama hamna ugomvi, hata kama kuna matatizo ya familia, huwa yanaminywa na kimya kimya.
Hamwezi kuyafahamu.
Ndio yale yale tunarudi kwenye swala, wakati wa furaha huwezi kutangaza shida zako.
Naomba niwadokezee kingine.
Yes.
Taarifa ni kwamba CEO wa Simba amekuwa nje ya ofisi yake siku nyingi zaidi kuliko kuwa ofisini, aidha kwa kuugua, kuuguliwa na sababu zingine kadha wa kadha, hali inayoleta shaka katika utendaji kazi wake. Kadhalika nafasi zilizotangazwa, unajua Simba juzi wametoa nafasi za kazi
Ndio, za nafasi za
Yes.
kwa mkurugenzi wa ufundi na mkurugenzi wa wanachama.
kazi. Ndio.
Taarifa hiyo imekuwa ni ya ajabu kwani taratibu za nafasi husika kutangazwa tena imekuja ikiwa mchakato wa awali ulihusisha watahiniwa kadhaa kufika mwisho bila kupewa taarifa yoyote kufanikiwa kushindwa. Kadhalika nafasi zilizotangazwa hizo bila nafasi ya mtendaji mkuu CEO ambaye ameongezwa mkataba mkuu wa awali ya muda bila kufuata taratibu zilizostahili kimsingi, hajawahi kuomba nafasi wala kupitia mchakato unaotakiwa kupata nafasi hiyo nyeti. Yaani CEO wa klabu ya Simba hajawahi kupitia mchakato wowote wa yeye kuchaguliwa kuwa CEO wa Simba. Alafu taarifa zingine, amekuwa nje ya ofisi Siku nyingi kuliko siku ambazo alipaswa kuwa ofisini.
Sasa hapo ndio ile point ya mfano ambaye aliutumia Engineer Hersi kuhusu poor governance unapojidhihirisha. Na hata wenyewe walitoka front, nakumbuka waliitisha press kabisa maalum ya kuja kuelezea Simba yao.
Ndio.
Alikuwa Crescentius Magoli, alikuwa Murtaza Mangungu, alikuwa na CEO Bi Zubeda Sekuru, wakaja kuzungumzia Simba yao, na miongoni mwa vitu ambavyo waliweza kuvijibu ni kutokana na kauli ya Engineer Hersi kuitumia Simba kama mfano wakati akiportray, akionyesha pointi yake ya poor governance, wakawa wakali kweli kweli.
Magoli na ya poor governance.
Lakini leo hii kuna vitu kama hivi, mimi nasema ni vitu vya hovyo na vitu vya ajabu, kwa sababu haiwezekani kiongozi mkubwa ndani ya klabu, mtendaji mkuu, CEO,
Kaka, mbona umeitamka kwa
Chief Executive Officer, ile ndio direction.
ndio
Pengine tunaweza kuona, yes, pengine Florence
Mratibu wa mambo yote ya klabu ya Simba hajapitia mchakato wote. Yaani taarifa hapa zinaelezwa kwamba hajapitia mchakato wote wa yeye kuwa CEO wa klabu ya Simba.
tunaweza kuona leo hii Simba anapata alama moja kwenye michezo minne kimataifa, tukaanza kuwalaumu wachezaji akina Alassane Kante kwa kupiga back pass, sijui akina nani kumruhusu kusababisha penati. Tunaanza kuwaonyesha vidole wachezaji, pengine tunaenda kumkaba Mangungu mashati, tunataka tumpige Murtaza Mangungu, pengine tatizo lipo hapa. Mimi jana nilizungumza hapa hapa kwenye microphone za Data Sports kwamba huyu CEO ndio direction ya klabu, ndio mtu mwenye vision nzima, anajua. Leo hii ukikaa na Zubeda Sekuru ukimuuliza kwa sasa Simba iko wapi na inataka kwenda wapi na itafika huko kwa muda gani, atakupa majibu. Ila ukimuuliza swali, yes,
Yaani yeye ndo amebeba dira nzima ya klabu ya Simba.
dira ya klabu ya Simba
dira nzima ya klabu, dira nzima ya klabu ya Simba iko kwa CEO ambaye ni mkurugenzi mkuu wa klabu. Kwa hiyo ikitokea leo hii unaambiwa siku ambazo amekaa nje ya ofisi ni nyingi zaidi kuliko siku ambazo amekaa ofisini kuitumikia nafasi yake, unaweka question mark. Lakini unarudi tena kwenye swali jingine la pili. Okay, fine, ndio CEO. Taratibu na kanuni hazikufuata yeye kumweka kwenye nafasi hiyo.
kwenye nafasi ya madarakani,
Hiyo inakuja pia na kuonyesha mwisho wa siku ndani ya Simba kuna poor governance, usimamizi au utawala mbovu. Ndicho kitu ambacho alikizungumzia Engineer Hersi, wakamuona mbaya na wakang'aka kweli kweli kusema kwamba hakupaswa kutumia Simba kama mfano, lakini ndio kitu ambacho kinakuja kujionyesha hadharani. Kwa nafasi nyeti kama hiyo unakuja kufanya mchakato wa namna hiyo, kumweka mtu na kumwongezea mkataba pasipo hata wajumbe wa bodi kufahamu,
Yaani achana na kuongezewa mkataba, hata prosesi zake za yeye kuwa pale sio halali.
sio halali, maana zikufuata kanuni na sheria na taratibu zilizopo.
Na taratibu za taasisi.
Yes.
na tulizungumza naye
Tumemaliza kumpata ambaye anaisumbua Simba Sports Club.
kwa maana nataka kusema anaisumbua Simba ni hapo kwa kauli yako
Mashabiki wa Simba, ngoja tuwasaidie kitu. Mashabiki wa Simba wasiwahi kumkaba shati mwenyekiti wao.
wa klabu ya Simba.
Simba inamilikiwa na watu, inamilikiwa na pande mbili, tuwakumbushe.
Yes.
Nyie mashabiki mna 51%, bodi ya wakurugenzi na 49%.
Yes.
Chochote kinachofanyika ndani ya Simba, kulipa mshahara wa wachezaji, kusajili wachezaji, benchi la ufundi, timu imesafiri sijui imetoka Tanzania imeenda Tunisia, timu sijui imetoka Dar es Salaam imeenda sijui Kigoma imeenda wapi, ni vitu ambavyo vinakuwa randi na fedha ambayo inatoka upande wa bodi ya wakurugenzi wa klabu ya Simba na sio nyie wanachama, kwa sababu nyie asilimia zenu ni ndogo katika
Yes. Yes. Kuendesha klabu
kuendesha timu yenu, sio?
Nyie mna hisa kubwa,
Unanielewa? Kwa hiyo linapofika swala la kukamata mashati, nendeni kwa maana ya mratibu na mtendaji mkuu wa timu ambaye ndo CEO aliyebeba dira nzima ya timu yenu.
ya klabu yenu. Yes.
Hakuna chochote, mimi ninavyoamini, hakuna chochote kinachofanyika ndani ya Simba CEO wa timu hakijui.
Yeah.
hajatia sahihi yake.
Hakuna chochote kinachofanyika ndani ya Simba CEO wa timu hakijui.
Yes.
Ndio huyu huyu CEO ambaye leo unapewa taarifa, unaambiwa siku nyingi hayupo ofisini, siku nyingi yuko nje. Yaani siku nyingi ofisi yake ana siku nyingi akai ofisini, ni siku chache sana ambako anakaa ofisini.
Ndio ofisini.
Maanake ni mambo mengi sana ya kiutaratibu na kiutendaji yanafanyika ndani ya timu, yeye hayapitishi. Yaani yeye hajui hata kama amefanyeje. Alafu unarudi unaenda kumkamata Mangungu.
Unajua mimi
Mangungu kafanya nini? Wakati wanaoiendesha timu yako ni upande wa pili, ndio wanaamua kila kitu katika timu. Sio, unanielewa vizuri? Sikumbuki hata last time nilimuona Mangungu amekaa uwanjani anafuatilia mazoezi ya timu. Sikumbuki mara ya mwisho. Ila tulikuwa tunamuona mzee Magoli anatembea na kocha, wanazungumza na vitu kama hivi. Tulishaona hizo video, japokuwa tuonyeshwagi wanazungumza nini.
Yes.
Wanazungumza hivyo, imewekewa kanyimbo sio leo mpaka zamani, si mnyama si nini, tunaonyesha vitu kama hivyo.
Lakini tukirudi Mangungu ndo anaiharibu, anaiharibu timu wakati wanaoiendesha timu yenu ni upande wa pili. Hebu mimi leo, yani mashabiki wa Simba natamani hata wanisikilize wanielewe. Kama kuna watu wanapaswa kuwashika mashati ni upande wao wa wakurugenzi hawa watu. Tanzania na CEO wa timu. Yaani mtu ambaye alitakiwa adandiwe Simba ikifanya vibaya.
Ajibu kwanza maswali ya
Yaani mtu ambaye alipaswa adandiwe timu ikifanya vibaya. Hata sio Mangungu, CEO.
Yes.
Wewe ndio umebeba dira nzima ya hii timu.
Ajibu kwanza maswali.
Yaani hii timu chochote kinachoamuliwa kwenye timu, Nabi Kamara sijui kuletwa, sijui nani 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 kuletwa, wamemleta yule jamaa anatokea Congo Brazzaville yule Loemba, sijui akina nani, Chama kurudi, wewe ndio unaratibu kila kitu.
Loemba. Ana verify.
Yaani wewe ndio una verify kila kitu. Ndivyo ambavyo sisi tunafahamu, ndio maana ukawa Chief Executive Officer.
Officer. Yes.
So ndio maana ukimwangalia Mangungu anaenda kama mwenyekiti msaidizi kwenye bodi ya wakurugenzi. Haya, wajumbe wakishaamua mwenyekiti msaidizi
Hana kauli. Hana kauli.
Okay, bodi ya wakurugenzi ndio hao ambao wanaiendesha timu. Haya, baba wa watu anafanya nini?
Yaani wewe una mchango wa mawazo, ila mchango wa pesa huna.
Una mchango wa mawazo.
Utasema tunamtaka Pacome aje Simba. Okay, una pesa kumleta Pacome? Huna. Mimi ndo natoa pesa namleta Pacome. Mimi ndo nitaamua namleta Pacome au simleti. Kwa hiyo Murtaza huwa anadondoshewa tu jumba bovu. Na ndio maana mimi nasema ni kwa nini kwenye nyakati njema sifa anapewa Mo upande wa pili, ila kwenye nyakati ngumu kama hizi analaumiwa Murtaza Mangungu. Kwa nafasi aliyopo yeye.
I make sense.
Yes, kwa nafasi aliyopo yeye hapaswi kupewa alama zote hizo. Na hata jana nikaweza kuzungumza nikasema kwamba kama maswali magumu mtu anayepaswa kuulizwa ni CEO wa klabu. Ni kwa nini hajawahi kuja hata front na kuwa, yani akafanya press maalum kwa ajili ya kuzungumza na mashabiki na wanachama wa klabu ya Simba kwamba kwa nyakati hizi tulizopo, kwa matokeo hayo tunayoyapata ni kwa sababu hizi na hizi na hizi, tumekwama hapa, tutarekebisha hivi na promise tutakuja kurejea tukiwa imara zaidi. Nadhani ndivyo timu inavyopaswa kwenda. Sasa nyakati kama hizi ngumu klabu inapitia, kuna migongano, kuna misuguano mikali, CEO yuko kimya.
Yani ndiko ambako hapo tunagongelea msumari. Haya, Mangungu kafanya nini?
Hapo ndo mnanikumbusha kwamba kwenye familia kama huna hela, wewe kazi yako tu.
Yani shabiki wa Simba, afu niliona eti jana eti mtandaoni wanasema eti tumchangie yule shabiki, mchangie, mchangie, mtu anaenda kufanya vurugu. Yule atakadi ya wanachama hana.
Unakuta hana kabisa.
Kamezeshwa tu, kamezeshwa, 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 kamezeshwa. Mangungu ni mbaya, Mangungu ni mbaya. Aya, Mangungu kafanya nini? Mangungu yupo kwenu nyie wanachama. Ndio, yani nyie kaeni na Mangungu mmuulize hivi ukiendaga kule unaongea nini? Sasa changamoto nyingine ya Murtaza Mangungu, majibu yake ambayo huwa anayatoa kwa baadhi ya mashabiki
Unaongea nini? Nayo kuna muda hapo napo kuna muda majibu yake anaweza anawakera muda mwingine kutokana na majibu yake.
kuna muda naye pia ambapo anarespondi kwa wanachama wake, sababu yeye ndo ambaye amefanyaje? Wanachama hawapo kwenye bodi ya wakurugenzi ambao ndio wanaiendesha sana timu. Kwa kuna namna ambavyo ulipaswa pia nawe pia uzungumze vizuri na wanachama wako.
Ndio. Na wanachama ndio anasema unavyokuja ndio anavyokupokea.
Sasa watu wanakuambia
Kuna muda unaweza kumuuliza.
Unajua kwa nini anakuwa mkali? Anakuwa mkali kwa sababu anaona kabisa kuna baadhi ya maswali ambayo yanaelekezwa kwake na hayapaswi kuelekezwa kule. Kila siku anakuja kukunyoshea we vidole, ili hali kuna watu ambao wanapaswa kwenda kuulizwa. Sasa issue ni nishawahi kusema wana Simba hawajui wanataka nini. Si kwa kukosea heshima, bali yes.
Kuna mwandishi wetu mmoja wa habari jana aliandika, namkubali sana ndugu yangu. Amesoma chuo kimoja na mimi nilichotoka.
Yes.
Japokuwa kipindi ambacho mimi naenda kuanza chuo yeye ndo alikuwa ana graduate.
Alikuwa anatoka. Okay.
Alisema yani Simba ni watu wa kufuata mdundo.
Yes, sasa yani hiyo maana yake
Yaani leo hata leo mimi nikiwa mwenyekiti wa Simba wakaambia bwana huyu Florence ndo anaharibu timu yenu.
Wananyoka na wewe.
Wananyoka na mimi. Toka toka tuachie timu yetu ya.
Sasa ndio nasema kwamba hawajui wanataka nini, sio kwa kuwavunjia heshima, bali ndio uhalisia kwamba kwenye nyakati nzuri wanaenda kwa Mo, nyakati ngumu kwa Murtaza. Kuna nyakati hapa kuna mchezo walicheza, nadhani mchezo wa Mtibwa Sugar, walisahau tena viongozi wakaanza kuwataki wachezaji kwamba hawajitumi, hawafanyi nini.
Ndio. Wachezaji.
Mchezo uliofuata walishindwa, wakaanza tena kusifia wachezaji wao. Ndicho maana mimi nakuja hapa mbele na kudeclare kwamba mashabiki wa Simba pia hawafahamu wanataka nini. Hata kama angekuwa hawamtaki Mangungu, endapo mimi kwa mfano mzee Murtaza angekuwa upande wa pili, wananchi wana jambo lao kwamba hatukuhitaji uwe kwenye nafasi uliopo, tungeshaga msahau yule mzee kwamba alishawahi kuhudumu kwenye nafasi hiyo. Kwa nini Simba anaendelea kuwepo?
Kwa sababu huwa wanaenda direct. Yaani wale huwa wakishasema ni wewe ni wewe, tunadili na wewe mpaka utoke.
Yes. Kwa nini upande wa pili wanashindwa kutimiza hilo? Kwa sababu pia hawajui. Yaani bado hawajui kwanza hata tatizo liko wapi. Wangejua tatizo liko wapi, mzee Murtaza wangemwacha akala kuku kwa mrija. Mimi naungana na mzee. Naomba tu ni declare. Naungana na mzee kwa sababu mimi najua chanzo cha tatizo la Simba kiko wapi, na hawataki kwenda kukinyoshea vidole na hawataki kuzungumza hadharani kwamba tatizo ni hili.
Hivi mna Alois Sadala
Ndo hao hao ambao leo tunawazungumza hapa na kuambia ajitokeze shabiki mmoja wa Simba ambaye aliwahi kuhoji kuhusu mkataba wa Mo Dewji kukaa kwenye kifua cha jezi yenu alafu kwenye mechi za kimataifa.
wa Mo Dewji nani? Alois
Mmekosa shilingi ngapi hapa katikati, kampuni ngapi ambazo zingewekeza kwenu wakapiga chapa yao pale mkapata hela nyingine?
Okay, fine, tumeridhia akae, lakini Hamjatoa hata taarifa kwamba yes, kwamba huyu anakaa kaweka pesa kiasi gani.
Nani ambaye alishawahi kuhoji? Kwa makubaliano gani?
Kama ni bure pia wangesema kwamba kakaa bure.
Alois Sagara, umesema mashabiki wa Yanga wao wana nguvu moja wakiamua jambo.
Yes.
Kwa nini wanaweza kuamua? Unaona kwenye ile 51% ndio tajiri ameweka hela yao, lakini wanachama nao wana fedha yao ndefu wameweka, ambao hata kama ndio tajiri anawazidi, lakini wao wana pesa yao ambao wanajiamini. Tunaporudi upande wa pili, kama kadi tangu mwaka 2015 mpaka leo tunavyozungumza hawajawahi kusajili wanachama wapya kulipia kadi. Hatujui hata utaratibu wa namna wa kulipia wanachama wanalipiaje kadi, wanapataje utaratibu. Uje niambie hao hao wawe na sauti. Ndio ile, ndio maana ukasema kwenye familia kama wewe unajijua wewe ni maskini, kwenye kikao cha familia huwa uongeagi.
Hasani, sio kila kitu kinahitaji pesa. Pale mtaani kwangu kuna mzee mmoja shabiki wa Yanga, jirani yangu sana. Wakati napokuaga napata mapumziko nikiwa niko off, huwa napiga naye story. Ni shabiki wa Yanga kindakindaki, anakwambia sisi Yanga tulishawahi kufukuza wachezaji timu nzima.
Ya timu nzima, ya.
Kuna kipindi ambacho Yanga walikuwa wamezozana nadhani na Manjo, wakasema wewe tuachie timu. Juzi tu engineer mwenyewe hapa kaambiwa, ukifanya hiki wewe tuachie timu yetu, ondoka, ondoka zako. Ndivyo wana Yanga
Wakumbushe kwamba rais wao wewe mwenyewe ile juzi kati
yani Hersi mwenyewe aliambiwa hivyo, akasema ukifanya hiki,
Oktoba kuna jambo alilifanya.
ukifanya hiki tuachie timu yetu.
Japokuwa mimi nilichokipenda ni kwamba Yanga iliendelea kufanya vizuri, lakini baada ya watu kupewa mic hivi, achana na matokeo yaliyotokea.
Wakazungumza kitu, yes, wanarudi kule, ulifanya hivi.
We want to know kwa nini ulitoa zile fedha.
Sasa iko kitu kinakosekana ndani ya Simba.
Yanga wakaona no, ngoja tutoe statement.
Yani kuna nyakati ambazo wana Yanga hata kama ana chochote, yani shabiki yuko zake Mabwepande, yuko Bibititi huko, anakwambia engineer aliyoko Msasani, aliyoko wapi, ondoka tuachie timu yetu, ambaye shabiki ukute hata ana kadi, anavaa jezi feki, hana chochote anacho contribute, ila ana authority ya kutamka kitu ndani ya timu yake.
Umenikumbusha kuna siku moja tena Harris alizungumza akasema, sasa unakuta mtu amekaa kule anakula miogo, anasema wewe hutufai kwenye timu.
Anakula miogo.
Watu wakasema kwa hiyo kumbe kuna mashabiki wa Yanga afu kuna mashabiki wengine ni wala miogo. Wakaanza kumpika rais wao.
Yani Yanga waangalii.
Kapigwa pale, ikabidi paka afisa habari aje atoke aombe radhi, alafu afafanue ile statement.
Aombe radhi. Ilikuwa na maana gani?
President alikuwa anamaanisha nini?
Yes.
Kwamba statement ikapigwa mpira ikasema alikuwa anamaanisha watu kutoka upande wa pili.
Wa pili.
So ni moja ya tamaduni za hizi timu. Sasa Simba wamekuwa hawana utamaduni wa kunyoka moja kwa moja kusema bwana sisi tatizo letu ni hili. So unanielewa, sisi tunadili na mtu fulani.
Na huyu ndio
Leo mashabiki wa Simba wangekuwa ni watu wa kufikiri sana sana. Pengine leo wangekuwa hata Mo Dewji wangekuwa wameshamuondoa kwenye timu yao.
muda mrefu.
Muda mrefu sana. Sasa changamoto ni kwamba amekuja Loemba Mo.
Muda mrefu.
Chama karejeshwa, wanashangilia.
Tumesahau.
Mo. Tena mnakumbuka ile story na hapa kuhusiana na Chama, nikamwambia si mnaona Chama kasajiliwe, Tima anaenda kucheza kule Esperance.
Hii imesukwa hii. Yes.
Akipigwa tu Simba. Kabla ya Simba kuja kurudiana na Esperance, kuna kitu kingine cha kisiasa kitafanyika tu hapa hapa katikati.
Kitafanyika kuwatuliza mashabiki.
Kikafanyika, kaletwa mchezaji kasajiliwa na Jeruti.
Loemba.
Tunakumbushana. Jeruti kasajili mchezaji angali tulikubaliana kwamba tutakuwa sisi tunatoa mapendekezo.
Yes.
Imekuwaje tena? Sijui nini, sijui nini, imepitishwa. Jeruti mtu tumemaliza. Simba imemalika, kacheza na Esperance kafungwa, Mangungu yuko wapi? Kavutwa shati.
Juzi hapa aliahidi kwenye zile ahadi zake 10, aliahidi basi. Juzi kati hapa kuna chokochoko zilianza, akaposti video akiwa na basi linafanywa branding. Baada ya ile video mashabiki tena wakatulia. Kwa mimi ninaposimamia wa statement yangu kwamba Simba baadhi ya mashabiki wao hawajui wanataka nini, I'm very right na nina prove ya iko kitu ambacho ninakisema.
Kwamba Jeruti watu wakarise up. Oh, Jeruti basi letu vipi ndugu yetu?
Basi liko wapi?
Basi ilikuwa wapi Jeruti?
Akaenda akajishuti, basi nafanywa branding, naandikwa Betway, naandikwa nini.
Akaenda kule akajishuti.
Huyu hapa sasa wametulia, wamesahau.
Wameshasahau kwamba
Hivi mkisema mada ya Simba mwezi mkamaliza, sababu kama ndio rudia kila siku, maana Simba ni yule yule.
haya leo hii mtu amemvuta shati Mangungu anakuja kupewa taarifa CEO wa timu yako bwana kwenye siku 100 yeye ofisini kaingia siku 10, siku 90 anaudhuru, anaumwa, ameuguliwa, amepata shida, hayupo ofisini.
Labda ana
Na ndiye
Mtu anagundua
ofisini
mtendaji mkuu huyo.
kumbe CEO ana shida tunaanza kuhoja. Alafu unapewa taarifa kwamba CEO wako huyo huyo ameingizwa katika mchakato ambao sio halali.
ana mkataba,
Si unanielewa? Sasa mtu anageuka anaona kumbe CEO ndo ana tatizo tena kwenye timu.
ameongezewa mkataba.
Yaani si unaelewa Sasa watu sasa hivi wameshaanza kumsahau Mangungu.
Yeah.
Hata ambao walikuwa wanamtukana Mangungu anaanza kusema
Sasa hizo upepo sasa unavumia huko. Tunapata upepo na
Mangungu hana shida. Sasa huyu mwenye shida ni huyu hapa. Sasa at the end of the day mtajikuta ni watu ambao mnamchukua huyu mnaachana naye, mnakamata huyu mnaachana naye.
Ndio point yangu ya hawajui wanataka nini na kuja hapo.
At the end of the day mnakuja kuhesabu bana miaka 30 imepita bwana, hatujachukua ubingwa wowote. Tatizo ni nani? Tatizo ni Mangungu, turuke naye tena.
Tatizo, mzizi wa tatizo hawana jeuri ya kuugusa, tofauti na upande wa pili.
Yaani hapo ndo shida iko hapo kwamba
Mzizi wa tatizo hauguswi na umeshajiwekea guards za kutosha mpaka uje umfikie yeye.
kuna
Kuna miamba huku mpaka uwavuke wale ndio uje umguse yeye.
yaani mpaka nikawa nacheka, nimeambiwa kwamba sio anachaguliwa na bodi ya wakurugenzi huku. Sasa cha ajabu nashangaa tena bodi ya wakurugenzi naye inahoji.
Haina baadhi ya wajumbe hawana taarifa.
Haina, yaani hapo mimi yaani mimi hapo ndo nimeshtuka. Kwa sababu gani? Mimi najua CEO huwa anateuliwa na nini? Na upande wa wakurugenzi wa bodi ya klabu. Wala hata sio nini wanachama. Wanachama hawana taarifa, wao ni kuja tu kuletewa bana, sasa Simba imemchagua huyu.
Yes.
Mnamuonaje? Nyie kazi yenu tu ndio mkuu, tunapitisha. Sasa cha ajabu ambacho mimi kinishangaza ni bodi ya wakurugenzi nayo kutoka ikasema mbona hatuna taarifa ya kwamba bana CEO ameongezewa mkataba.
Yes.
Yaani hapo ndo nimekuwa surprised. Da mengine sawa, lakini swala la wanaohusika kumteua wao hawana taarifa kama ameongezewa mkataba. Hapo ndo nimekuwa ni mashaka.
Mimi hapo naomba nihitimishe kwa kusema poor governance. Kama alichokisema Engineer Hersi, poor governance. Yes, ndio inayoonekana ndani ya Simba.
Sasa ole wake atoke mtu aseme ya kwamba Hersi aliwakosea Simba. Yaani unajua viongozi wa Simba bwana, kuna muda hadi wanakuchekesha sana. Hersi bwana kaenda kule kapiga kwenyewe waka rise up. Wewe unatusemeaje timu yetu?
Unatumaje kama mfano?
Mashabiki wa Simba unatusemeaje timu yetu?
Una uhakika gani ndani ya klabu yetu hakuna uongozi imara?
Una uhakika wewe yani? Sasa juzi mlipomshika Mangungu, si ndio poor government hiyo tunaizungumza ndugu zangu, au kuna kitu kingine hapo
Kwa hiyo nataka kuhalalisha kwamba Engineer Hersi alikuwa sahihi au?
Sasa baada ya Hersi kufanya lile, wakapiga press conference, wakaja pale akina Magoli, Murtaza, akina Zubeda, kaitana pale wakakaa.
Murtaza, Zubeda.
Yaani kuna vitu vinafanyika unaona fine. Unajua sisi wengine tunamshukuru Mungu tumesoma. Kwa hiyo kuna vitu vinafanyika tunajua hii ni siasa inafanyika wala hamna chochote hapo. Wakaitana pale wakasema tatizo la Simba ilikuwa ni kocha kuondoka. Ondoka pale issue za technique.
Wamebadilisha badilisha mifumo.
Mzee wetu Magoli kazungumza kama vile mtu ambaye anaujua vizuri mpira, tukasema hamna shida. Tukaulizwa kuhusiana na Hersi, wakasema tutamchukulia hatua, hatujafurahishwa na kile kitu. Sasa kwa nini timu yenu ikifanya vizuri watu wanalaumu uongozi mbaya?
Kufungwa na Yanga ni kawaida.
Alafu aliposema poor governance nyie mkasema anaikosea timu. Sasa
Florence,
Anasema swala la kufungwa na Yanga ni swala la kawaida
nyie shida ni nini sasa?
Florence, naomba upitie ujumbe hapo, comment ya mwisho kabisa kama kwako pia itakuwa inaonyesha hiyo hiyo.
Lakini jamaa anasema, James Jacob anasema huenda tunawalaumu mashabiki wa Simba ukuta wajue hata kazi ya CEO kwenye.
Yes, kazi inaanzia hapo. Huyo kamaliza, yani Jacobo kamaliza kila kitu
Asante sana Jacob. Kwa kifupi tuseme ndio mratibu mkuu wa shughuli zote ndani ya
ndani ya club.
ndani ya klabu
klabu kama
Yes.
ya Simba.
ambavyo Andrew Mtine anazifanya pale Young Africans. Ndio maana hata jana kipindi tumehoji kuwahoji Yanga kwamba Yanga bwana, mbona kwamba utaratibu wenu wa kutafuta huyu mtu hamjauweka wazi?
Yani ni
Afisa habari akamwambia nendeni kwa CEO mkaulize, mimi hichi nimepewa na.
Yes.
Kwa hiyo kabla ya chochote ambacho Ally Kamwe anakizungumza kwenye press, jua CEO
CEO amepitia.
Yes, kwamba hiki kiende public.
amekiverify kwamba utazungumza hiki, utazungumza hiki, utazungumza hiki.
Yes.
Kwa hiyo nembo nzima ya Yanga ambayo Ally Kamwe anaizungumza kwa watu inakuwa imebebwa na CEO.
Yes.
Yaani kabla ya kumkamata Ally Kamwe, kwa nini umezungumza hiki? Tunaenda kwa CEO. Kwa nini uliruhusu hichi kitu jamaa akizungumza?
Yes.
Kwa hiyo pale kupitia kwa Ally Kamwe tunapata picha kwamba chochote ambacho kinazungumzwa na Ally Kamwe kinakuwa kinapitishwa, chana na yale matani matani yake.
Kwa hiyo sasa ndio. Sawa. Kwa hiyo Florence, unataka kuniambia lile andiko aliloliandika Simba la kulaani kitendo kilichotokea kwa mwenyekiti kwenda kwa ambaye alimkuta mwenyekiti wa Simba Murtaza Mangungu, sio sana anatakiwa kupitisha. Ila si tumeambiwa na siku kadhaa yupo ofisini.
Tuna siku kadhaa yuko ofisini.
Sasa aliyelipitisha
Anaweza akatumia kwenye email. Email, akatumia kwenye email, akasoma taarifa
aliyelipitisha hilo andiko ni nani? Aliyelipitisha hilo andiko
Sasa nilikuwa nataka nielezee kwamba chochote ambacho kinaamuliwa na timu ambacho anakizungumza afisa habari kinakuwa kimepitishwa na CEO.
kwa umma
Maana yake ni kwamba CEO ndo anakuwa amebeba nembo nzima ya timu.
ya timu
Kwamba wewe kabla hujazungumza nakwambia kazungumze hiki, kazungumze hiki, kazungumze hiki. Hata jana Young Africans walitoa taarifa ya kwamba kupitia kwa afisa habari wao kwamba klabu ya Young Africans haikubaliani na vitendo ambavyo vilimtokea mwenyekiti wa klabu ya
Yes.
wa Simba ndio
Simba. Sio kitu ambacho Ally Kamwe alikiongea yeye kama Ally Kamwe, no.
ametumia nembo ya Yanga,
Alikiongea nembo ya Yanga. Maana yake hata Andrew Mtine alipitisha hilo jambo kwamba timu kama Young Africans haikubaliani na ambacho kimemkuta mwenyekiti wa
ndio
Wa
klabu
wa Simba.
Simba, yes.
ya Simba, si ndio? Maana yake kuna baadhi ya vitu ambavyo Simba Sports Club wanavifanya na kuviamua, CEO wa timu hajui.
Yeah.
Si unanielewa vizuri?
Changamoto. Yani changamoto ipo kubwa sana ndani ya taasisi ya Simba.
Yaani hiyo ni tatizo kubwa sana.
Yes.
Kama CEO kuna baadhi ya timu, kwa sababu CEO ndo amebeba nembo nzima ya timu, alafu kuna baadhi ya vitu ambavyo vinaamuliwa hajui kama hivi vitu vimeamuliwa ndani ya timu.
Ni kitu hatari sana. Ndio haya ambayo tunayazungumza. Sasa hapo ndo unarudi kwa mashabiki wa Simba, kaenda akamdandia Mangungu. Mangungu kafanya nini shehe wangu?
Hawajui wanataka nini.
Swali nilikuwa namuuliza Hasani. Simba ambayo ilikuwa chini ya Barbara Gonzalez, kwa nini ilikuwa inafanya vizuri?
Yes.
Kuna mtu alishawahi kujiuliza hilo swali?
Naweza nikakupa majibu mawili tu.
Kwa nini Barbara alipotoka tu Simba Sports Club
Ikayumba?
Ikayumba.
Leo tunazungumza vitu vingine vya ajabu kuhusu Simba.
Mimi naweza nikakupa majibu mazuri tu, mafupi mawili tu. Barbara alikuwa na ushirikiano mzuri. Kwanza Barbara tunayemzungumzia alikuwa ni mtendaji mkuu wa Mo Dewji. Alikuwa ni mtendaji mkuu wa Mo Dewji, alikuwa ni mtendaji wa tajiri. Si tumeelewana?
Kampuni yake ile.
Kampuni yake.
Melti.
Kwa alichokifanya ni kwamba alimtoa mtendaji ambaye anajua huyu naendana naye malengo, mimi naitaka Simba ifanye. Kipindi kile tajiri ana ile nia ya Simba kweli. Akasema huyu nataka 1 2 3. Akasema mimi nitakayempa lazima atoke kwangu. Ndio the same.
Ina maana mtu ambaye anamfahamu, anamfahamu vizuri.
Tusidanganyane, turudi kwa Yanga. GSM walichokifanya, wamechukua timu. Tunafanyaje? Tunajua mtu ambaye ni genius ambaye tunaweza tukampa kitu chochote tunachokitaka ndani ya Yanga ni Engineer Hersi.
Ni Engineer Hersi. Yes.
Tukambeba tukamkabidhi. Hicho hicho ndicho alikifanya Mo. Akajua hii Simba naitaka ifanye hivi na hivi. Nafanyaje? Namchukua huyu nayemfahamu. Akamchukua, ndo ukamwona kazi ikaanza kutendeka. Kwa sababu kila alichokuwa anakifanya kama ni swala la fedha, kila kitu. Na ndio maana leo hayo tunayasikia walikuwa hawahusishi. Kwa sababu gani? Ulikuwa usikie labda amesaini sijui ya mabandiko amebandikwa, hamna aliyokuwa anahoji. Kwa sababu timu inafanya vizuri, kwa hiyo chochote kitakachofanyika tunasema ndio tajiri amemaliza. Tajiri yuko na mtu ambaye anaenda nao. Alipoondoka baada ya vuguvugu lilitokea, kuna mambo ya Haji Manara, ni mambo ni mengi, hatutaki kurudia huko. Nikisema turudi huko ni mambo ni mengi.
Safari ndefu ya.
Safari ndefu, Haji Manara kaondoka, watu wakaondoka, kuna aliyekuja akaenda Yanga, nani alikuwa wa Simba. Mambo yalikuwa ni mengi, tutoke huko. Ameondoka wakaja wengine, umenielewa? Amekuja wengine ndo wakaanza kubadilisha. Unajua amekaa tayari mpaka na Kajula akachukua nafasi ya usio, akaondoka, akaja alienda Yanga, baadaye akaja huyu Barbara.
Yes.
Nani akaja huyu Zubeda Sekulu. Wote wanakuja hawana cheni nzuri na tajiri.
Kwanza tuliambiwa ni kaimu, si ndio?
Kuna muda alitangazwa rasmi kabisa
Kwamba ndo CEO.
Yes, yeah.
ndio CEO.
Okay, fine.
Ina maana mpaka Simba ile inaenda fainali ya kombe la shirikisho msimu wa 25 24, si yupo yeye?
Yes.
Yeye alichukua 24 2024 ndo alichukua timu. Alichokifanya ina maana wale unakuta chini ndani. Maana kama leo bodi tu ya wakurugenzi haina taarifa ya kuongezwa kwake mkataba, je, utahisi kuna mawasiliano mazuri? Kama tu bodi ya wakurugenzi ambao hawana taarifa.
Baadhi ya watu wa bodi ya wakurugenzi kwamba yeye kaongezewa mkataba.
Sasa nani ina maana kama tajiri leo hii anamtafuta CEO aje asaini mkataba, tajiri ambaye ndio rais wa heshima anamtafuta CEO wa Simba aje asaini. Ina maana ukiangalia tu kwa picha tu halisi ambayo haihitaji kuficha ficha, unaona kwamba hawa watu hawana mawasiliano mazuri.
Bwana, mashabiki wa
So pengine CEO anakwepa kuiweka klabu kwenye madeni.
Anaweza sawa, ndio.
Yes, yeah. Sitaki kuamini kwamba eti amekosa muda wa kwenda kusaini, hapana.
Ya kwenda kusaini.
Asante sana kwa wale ambao wote mmetutumia jumba zenu. Producer anatuambia bwana, muda wenu umeisha, natakiwa tuende tukapate breakfast, lakini pia kujiandaa na vipindi vingine hapa Data Sports. Asante kwa wale wote ambao mmetuma ujumbe zetu. Ndugu yetu wa damu kabisa, siwezi kumwacha Suleimani Juma, anasema tumuombe Mungu atufanyie wepesi, FAR Rabat tumfunge na mechi ya mwisho tushinde. Yeah, of course. Yanga anatakiwa kupata ushindi mbele ya FAR Rabat. Yaani mimi nadhani hapo ndo nitagongelea hapo. Ndugu yetu Hussein anasema hao FAR Rabat lazima tuwafunge. Sawa bwana. Anasema Yanga mnawapendelea sana wanangu, hamna shida, ndio hivyo, ndio mpira ulivyo. Mwingine anasema Shakuru, mbona na matangazo? Au ni matangazo ya kampuni tunayoitumia wewe kutuona. Si ndio?
Ndio pesa zinatoka huko.
Ndio pesa zenyewe hizo ndugu yangu. Mwingine anasema kipindi chenu muwe mnafanya na usiku ni kipindi kizuri. Shukran sana, tutalifanyia kazi. Lakini nyingine anasema Dad Muhammad anasema pointi 3 tutazipata Morocco lazima inshallah, na ikawa hivyo. Bwana, nikwambie mtazamaji wa Data Sports ya kwamba baada ya hapa vingine vipindi vinafuata na ni vipindi vyetu vya kawaida ambavyo tumekuwa tukivileta hapa, na taarifa ni nyingi kweli kweli. Tunayo taarifa kuhusiana na nahodha ambaye anakwenda kuwachezesha Young Africans dhidi ya
Mwamuzi
Mwamuzi huyo.
FAR Rabat. Huyu alikuwepo kwenye ile mbinde mbinde ya Senegal dhidi ya Morocco, moja ya mechi ambayo ilikuwa na drama nyingi. Alikuwa sehemu gani nitakujuza, lakini pia alichezesha Taifa Stars dhidi ya Tunisia. Ndugu yangu ni nani huyo? Anatokea kule kwa Madiba kule ambako nina ndoto ya kwenda kutafuta mwenza kutoka kabila la Wazulu.
Wazulu.
Wazulu
Doa kwa
Kwa kina Mofokeng.
Kutoka Mafokeng, kutoka kina Teboho Mokoena kule.
Ribohiro.
Kila laheri, kila laheri.
Klase mdao.
Sawa bana, sawa bana.
Amna.
Asante sana maproducer wetu, ndugu yetu Mr. Paco, bila kumsahau Alpha, wamefanya kazi kubwa sana kuhakikisha wanapata picha angavu.